Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mheshimiwa Naibu Spika, waziri muhusika Kangi Lugola, familia yake, maana yake mama yake na dada zake wanakaa kwenye jimbo langu, na yeye Kangi mwenyewe amekaa kwenye jimbo langu, anayajua mazingira na majibu yaliyotolewa sio sahihi. Kwa mfano, ukichukulia kituo cha Nyarugusu, Nyakagwe, Buziku, Bwanga na Chato vijijini, haya yote ni mazingira ambayo karibia tunafanana, lakini wenzetu tayari wana askari wa kike. Sasa ninataka kujua ni lini serikali itanipatia askari wa kike kwa kuwa majibu aliyotoa ni ya uongo. La pili, senta ya Nkome ni senta ya pili kwenye ya tatu kwenye mkoa wetu wa Geita kwa ukubwa, na kituo kilichoko pale kinaongozwa na inspekta na nimekijenga mimi kama mbunge. Na tatizo linaloonekana hapa kwamba hakuna makazi ya kuweza kumweka askari wa kike, na wajibu wa kujenga makazi bora ya askari ni ya wizara. Je, ni lini serikali itachukua dharura ya kwenda kujenga hiyo nyumba anayotakiwa kukaa askari wa kike?
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Joseph Kasheku alimaarufu Msukuma kwa pamoja kama ifuatavyo. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Naibu Spika kwamba taratibu hasa zinazohusu upekuzi ni lazima askari wa kike ampekue mtuhumiwa wa kiume, mtuhumiwa wa kike. Na majibu mazuri kwenye swali la msingi ameyasema naibu waziri wangu kwamba hata pale ambapo kunakuwa na changamoto ya kutokuwepo askari wa kike, uko utaratibu ama wa kumtumia mgambo wa kike ama kumtumia mke wa askari ambaye yuko jirani na mahali ambapo kuna mtuhumiwa. Lakini ninajua Mheshimiwa Naibu Spika, swala la Mheshimiwa Msukuma nimeisha muagiza tayari kamanda wa polisi wa mkoa wa Geita kupeleka askari wa kike kwenye kituo cha polisi cha Nkome. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wapo waheshimiwa wabunge wengi ambao wamekuwa wakiomba tuwapelekee askari wa kike kwenye vituo vya polisi. Ninajua waheshimiwa wabunge, askari wa kike wanapokuwa katika maeneo mbalimbali ni faraja kwa wananchi, kwa sababu askari wa kike wao wanaruhusiwa hata kuwapekua watuhumiwa wa kiume. Kwa hiyo ninajua kwamba Mheshimiwa Msukuma anatarajia kuona askari wa kike katika maeneo mbalimbali ya vituo vya polisi. Kwa hiyo nimpe faraja kwamba pale ambapo kuna changamoto kama hiyo, na juzi tumepata askari kutoka chuo chetu cha polisi Moshi, tutawapelekea askari wa kike. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Subscribe MCL Digital.